Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo.
Yes, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJ P Rajab Wakili Kabonga, one man army, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Tangazo la M23 lawatia wananchi kwenye wasiwasi mkubwa, huku hali ya hewa jijini Bukavu ikizidi kushuhudiwa, uporaji wa M23 ukiwa unaendelea na mazingira ambayo yako yanaendelea ndani ya jiji la Uvira. Msafara wa Rais Felix umepata ajali huko Kananga, Mbuji-Mayi, wakati alienda kutembelea kule, lakini sio yeye ndiye amepata ajali, ila ni msafara wake. Kuna gari ya mbunge seneta ambayo zimepata hizo ajali, ila sio ajali mbaya kwamba watu wamekufa, tofauti na gisi watu wako wanaitangaza hivyo, watu wa M23. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati.
Yes, na pia tuliweza kupiga story kama kawaida na ndugu yetu Bukavu kujua hali ya Bukavu iko inaendelea vipi, na yote utakuja kuyapata hapa hapa kupitia B1 TV. Lakini kwanza ni kuonyeshe mchezo wa M23 wa kuendelea kupora jinsi huko unaendelea. So nafikiri mnaona jinsi waporaji wako wanaendeleza harakati zao za uporaji, ikiwa ni mbinu ambazo wamezizoea kuzifanya mara kwa mara. Hii ikiwa naashiria kwamba muda wowote hawa jamaa tushaongea kuondoka kwao, lakini bado wanazidi kupora tu, ikiwa ni moja kati ya mbinu za kujiimarisha ili waweze kuchukua safari nyingine. Lakini ambacho naweza nikakumbushia wananchi, ndugu zangu, jamaa na marafiki, kwamba unapoona upepo unavuma sana, jua kwamba ndo unakwenda kuisha hivyo. Kwa yote ambayo wamekuwa wakiyafanya katika wizi na uporaji jijini Bukavu, ujue kwamba ndo inakwenda kuisha, siku zao zinakwenda kumalizika.
So hawatakuwa na muda mrefu tena wa kuendelea kubaki Bukavu pamoja na jiji la Goma, kwa sababu ni lazima waweze kuchukua njia nyingine au kuachia hayo maeneo chini ya utawala. Tuanze na hili tangazo la M23. Tangazo ambalo limetoka kwa M23 limeweza kuwatia watu wasiwasi. Limetia watu wasiwasi ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo hata pia hivyo walivifanya Uvira pia. Ya ngoja nilisome kwanza hili tangazo lao kwa sababu wananchi wetu wamekuwa na shida mno.
Wanasema mise au point relative au communiqué de presse numéro 03 de FARDC du 23 janvier. Yani wanacontredire ile communiqué ya FARDC. Nasema l'Alliance Fleuve Congo mouvement du 23 mars AFC ne quittera aucune entité de territoire libéré, haitatoka hata sehemu moja kwenye wamekamata. Les zones placées sous son administration connaissent une paix effective et durable.
Les populations y mènent librement leurs activités 24 sur 24 heures. Les services publics de qualité ont été rétablis. L'économie locale se stabilise, portée notamment par une surproduction agricole qui entraîne une baisse significative des prix des denrées alimentaires sur le marché. Ewana, hakuna watu waongo na watu wa ajabu na wajinga kama hawa. Wanasema kwamba katika maeneo ambayo wao wanayaongoza kumekuwa kuna amani ya kudumu. Moja, raia pia wanaishi vizuri, wanafanya makazi zao masaa 24. Tatu, raia pia vitengo pia vya kazi za umma pia vimekuwa vikitoa huduma nzuri kwa wananchi. Uchumi wa haya maeneo umekuwa ni mkubwa, uchumi umepanda kwa kiwango kikubwa. Watu wakulima wanalima na wanapata mazao mengi mpaka kwamba watu kule mnakula na mnasahau shida. Ndio Bukavu na Goma na sehemu zingine. Eske ni kweli Bukavu na Goma watu wanalima kule kumapori na chakula kinaingia pale, mnakula mpaka mnashiba, hamna shida? Les écoles fonctionnent normalement, shule zinafanya kazi zao vizuri. L'approvisionnement en eau potable et en électricité est assuré en continu sans interruption et les conditions de vie des populations ne cessent de s'améliorer. Shule zinafunguliwa kama kawaida, ziko vizuri. Mnapata maji safi na salama, umeme kila siku bila kuwa na kukatakata kwa umeme wala kukatakata kwa maji. Maisha ya wananchi inazidi kujiimarisha na kuwa nzuri zaidi. La AFC M23 ne permettra jamais à quiconque, fût-ce le régime de Kinshasa, de troubler la paix et la stabilité des territoires libérés. Elle réaffirme avec force sans ambiguïté son engagement indéfectible à défendre et à protéger les populations civiles pourtant partout où elles se sont persécutées, ciblées ou violentées par le régime prédateur et brutal de Kinshasa. Wanasema AFC M23 haitaruhusu hata dakika moja utawala wa Kinshasa kuweza kuvuruga amani na utulivu katika maeneo ambayo wao wameyakamata, na kusema kwamba inahakikisha kwa nguvu zote kubwa bila kupepesa macho kwamba watajikita katika kutetea, kulinda wananchi kokote kwenye wanapatikana, kwa sababu walikuwa wametelekezwa na kuachwa na utawala usiokuwa wa halali wa Kinshasa. Inaendelea kusema kwamba le communiqué de FARDC s'inscrit une fois de plus dans la politique systématique de désinformation, des démagogies et des manipulations de l'opinion menées par le régime incompétent de Kinshasa, lequel excelle dans la fabrication des fake news afin de dissimuler ses échecs militaires, politiques et humanitaires. Kwamba tangazo lilotolewa na FARDC limeingia katika masuala ya kisiasa na kuvuruga taarifa ya habari za uongo uongo za manipulation utawala wa Kinshasa ambao haujiwezi umetengeneza habari mbaya mbovu na ili kuweza kuzuia kutokuonyesha jinsi walivyoshindwa kijeshi, kiutawala, kisiasa pamoja na kiutu. Contrairement aux contre-vérités véhiculées, l'unité d'observation et de monitoring de l'AFC M23 a quitté la ville d'Uvira le 17 janvier 2026 en plein jour, volontairement et dans un geste de bonne foi visant à donner une chance réelle à la paix.
Ce retrait s'est opéré sous les yeux de la population en présence de la presse nationale et internationale et a été diffusé en direct sur Internet, permettant à l'opinion publique nationale et internationale être pleinement témoin. Tofauti na gisi iko inasemekana ukweli ambao uko na zagaa kwamba vikosi vyetu viliweza kutoka ndani ya jiji ya Uvira ikiwa mchana kweupe tarehe 17 za mwezi wa kwanza, na hivyo tulitoka kwa kupenda kwetu ili kuweza kupisha nafasi ya mazungumzo na mambo mengine. So hii ni barua kutoka kwa M23. Hii nataka nichambue moja moja, sitaichambua sana, kitu ni kidogo, ili tuweze kuzungumza sasa na mtu ambaye ndugu yetu ambaye yuko Bukavu atuambie hali Bukavu iko namna gani. Juu wao si wanasema ki Bukavu na sehemu ambazo wao wanaishi watu wako vizuri, hawana shida. Sasa haiko barua yao ndio itatuambia, yenye itatuambia ni wananchi wenye wako mwile maeneo ndio wanajua gisi wanaishi kule, eske wanaishi kwa amani na utulivu ama kuna tatizo. Bo, nafikiri hatutarudia rudia maneno mara mingi mingi. Tushaongea sana juu ya retrait ya M23 Uvira. Licha ya wao kujaribu kukumbusha mara kwa mara ili kujaribu kujipaka mafuta kwamba tulitoka Uvira kutaka kwetu, tulitoka Uvira ni maamuzi yetu, tulitoka Uvira juu ya kufere kuonesha kwamba tuna respecte makubaliano. Naona kwamba tulitoka Uvira juu ya kufere respecter cessez-le-feu, tulitoka Uvira juu ya makubaliano ya accord ya Washington ya Doha tusa. Lakini nizungumzie kwa mara nyingine tena kwamba M23 haikutoka Uvira juu ya kurespecter cessez-le-feu. Nafikiri mnakumbuka langage zao zenye walikuwa nasema mpaka Bisimwa anasema ke hatutatokaka Uvira kamwe, yaani sie Uvira tutoke Uvira fasi kwenye tulienda pigana tukakamata Uvira, kisha tutoke Uvira tuachie wale ba akatukana FARDC akatukana na wazalendo, hatutatoka Uvira kamwe. Tukamwambia hey, sawa, utatoka Uvira, ukubali ukatae Uvira utatoka na utaiacha. Sawa. Wako nasisitizia kusema ki walitoka Uvira mchana kweupe bila kuomba. Eske sasa waliingia Uvira, waliingia usiku? Si waliingia mchana kweupe. Walipigana na nani sasa waliingia Uvira? Waliingia Bukavu sans combat, waliingia Goma bila combat, waliingia Uvira bila combat, na ndio vile vile pia watatoka bila combat. Unaona, walikuwa na zoea kushawishi watu kuwapa rushwa. Walipana rushwa kule kote kwenye walianzia Bunagana, kisha walikuja ti mpaka Goma mpaka Bukavu, wako na corrompre wa généraux ya FARDC. Lakini sawa walifika sasa Uvira wakacorrompre vile vile. Kufika sasa Fizi kuna Kangala. Mimi nilisemaga wana faire face na kabila yenye kwanza kukula rushwa ya Mnyarwanda ni problem. Mubembe vrai mubembe kabisa. Bora ye peke akubali akuunge mkono. Me hapana sema kumpa rushwa juu akuunge mkono. Juu anajua kwamba hiki yenye unanipa mimi nikupe, kesho nitakuwa mtumwa wako, na mubembe hapendeki kuwa mtumwa wa mtu. Si tu sasa kuta ni kabila gani? Ni Munyarwanda, hawezi kutumika naye, hawezi tumika naye. Ndio chanzo cha blocage ya M23. Kitu ya pili, hawakutoka Uvira kwa kutaka kwao, walipigwa, walipigwa mpaka leo. Kisi niko nazungumza hapa leo hii tarehe 27, Croix Rouge ilianza kuzika mamaiti Mulwanga na Mupemba apres kuingia Uvira. Mpaka leo, ngoja tutafanya point de presse na Croix Rouge batatuambia balizika mili ngapi ya ba M23. Wako nakwambia kwamba kwa siku Ni mamia ndio yenye wako nazika kila siku, mamia. Donc ile makamio yote yenye mlikuwa mnaona oh, wanakuja Uvira 20 camions, wanakuja 15 camions, wanakuja 30 pin, ni pick up, wanakuja hivi kwambia waache waje, wache waje. Ndio ile mtego yenye tulikuwa tunawaingiza huku ndani, tunawakungutia huku, tunawachapia huku, wanarudia. Wengine tena wanakuja tunawachapa huku. Sasa effective yao ikapunguka, walikuwa tu wamejiacha mara tatu. Kikosi kimoja walikuwa na kesha mule mwa entrepot Kavimvira ya Degerade, wengine walikuwa wanawaacha kurute Mwami, wengine walikuwa kuzoni. Ndio kisa walikuwa wanajipanga hivyo ili kujaribu kulinda mji. Mchana hamtaona na usiku hamtaona, mewako mle ndani wako kantone pasi moja. Ndio ilikuwa mode yao ikisi walikuwa wanaopereme ile mabari zote tulikuwa tuko nazo, na ndio maana kichapo kwao kilikuwa kiko ni cha kawaida sana. Lakini pia kudanganya watu waseme oh, walitoka kwa kutaka kwao ni uongo, hawakutoka kwa kutaka kwao. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema katika hii barua ambayo wameitoa, mengi 99% ambayo wamezungumza humu ndani ni uongo mtupu. Jamani, mwache kukata tamaa. Sawa, sisi hatuo tunaongea na mbwa, tunaongea na mwenye mbwa. Ushaelewa? Tunaongea na mwenye mbwa, mwenye alifuga mbwa Kagame, ndio tunaongea naye nani? Etazini. Hii vita ya Kongo Marekani anaijua mzuri sana. Sapoti ya Rwanda kutoka Etazini na sehemu zingine zinajulikana mzuri sana. Sasa sie tunakwenda kudili kule kwenye support inatokea. Wale wenye kutoa support ndio sisi tunadili nao, wale ndio tunawapa mambo yetu na ndio tunakubaliana nao. Baada ya kukubaliana na wale kule, mengine huku ni mtiririko tu. Si ndio walisemaga watatoka Uvira hivi. Oh, notre verbe c'est avancer. Si vous croyez que chez nous tutafanya verbe reculer, ça il ne faut pas songer à ça. Notre verbe c'est avancer. Corneille Nangaa. Après kusema hivyo leo notre verbe c'est avancer, kesho mifyatu Uvira. Na ndio hivyo pia Goma, Bukavu, wala msijali. Watatoka tu bien bila problème tena. Naam, tuliongea na ndugu yetu Bukavu na alikuwa na taarifa hii, hebu tusikilize.
Ewa, mambo ni vipi? Haya, sasa.
Tumshukuru Mungu,
Bukavu kunasemaje?
Tuko tuna zetu wasiwasi kadogo.
Kuna taarifa gani ya leo asubuhi? Juu jana gisi ulizunguruka kote kule, imekuwa sawa. Leo asubuhi nini kinaendelea?
Leo asubuhi hatujasikia matokeo, ila iliko upande ya Masinze baka huko walipandisha magari kule Kabare, mana
Sizere ya leo Kabare.
Ya leo le 27 wanapandisha gari tano kule na char de combat moja. Hatujue wanalenga nini kule maarme kule. Wakazi wanabakia huko na boga na wasiwasi.
Sasa hiyo woga na wasiwasi najua naona mashari kwamba zinaenda kule na makamio, ni makamio ama ni majipi?
Majipe na kamio moja.
Sasa si walikuwa wanaenda siku zote wanakuja na wanarudia patupu. Eski ile ndo itawagopesha Bukavu? Mnaanza kuogopa na biko naenda?
Abana tena walikuwa nayo hapo mwanzoni,
Sio kama nguvu Nguvu pia zinaisha, nguvu zinabaishia pia.
waisha kuwa nao. Antuka Ni afadhali gisi wako kwa siku hizi kuliko vile walikuwa hapo mwanzo. Hawaonekane wengi, lakini vile ya Bukavu inapumua kadogo.
Me systeme yabo ni ile ile, abaonekani mu ma quartier me biko cantonné mu maeneo karibia ngapi ngapi. Sa kule kwa kule Mbobero lazima biko mule ndani ba mingi.
Hawaonekane mwakati, lakini wako Mbobero, wengine wako Mutepe na wengine wako Kansayo. Wanajiwekaweka mule malupango na vitu vyao.
Donc kila mtu iko deja na bagage yake pembeni.
Ndiyo, na kuna wenye ndugu zangu kuonyesha kwamba wamekosa njia ya kuvula nini warudie kumakwao. Na jana usiku tuliona wa polisi wako wanafunga vitu, hatukujua wanafunga kwa lengo gani. Mimi nataka kuzunguruka nione na nisikilize walifanya nini, kama walienda wala hawakuenda, kama wangali kujua ni lengo gani kama wako wanafunga vitu.
Juu usi hii nani si uliona communique ya Corneille Nangaa ya jana ya le 26 anasema ke hawatatoka sehemu zenye ziko libere selo wao. Sasa ile communique isiwafanye watu wakate tamaa, sema yeye basi wanasema ni hawatarudia juu ava ya kukimbia Uvira, si walisema hivyo hivyo tena mu meeting yao, na unasikia alisema verbe yao ni verbe avancé, haiko verbe reculé, mais journée moya après bakakimbia Muvira. Donc ile communique pia isifanye watu wakati tamaa. Najua Mubukavu watu wako wanatusubiria kwa hamu sana, me ile labda itabakatia tamaa. Eske watu hawaoneshi sura za kuvunjika moyo tena mwi madi jour?
Wakati waliona ile communique, watu wengi walalamika na kusema eti mambo yanaanza tena, kila mara gouverneur anasema itakuwa kuwagomboa, hawawagomboa. Nageuka leo wengi wako wanasema sema maneno mengi na kukua eti, lakini kuendelea kuwahimiza kuonyesha kama yote yatapita kwa neema ya Mungu.
Yeah. Sasa cha kufanya, hebu zunguruka tena, zunguruka tena ili tupate ingine ambayo tutawapatia watazamaji wetu ma 15 hivi hata ma 18 juu ifo tuone gisi hali kwa Bukavu kwa leo hii tofauti na jana gisi ilikuwa.
Nitajitahidi, ile ni chakula yangu ya kila siku baba.
Mais aussi kuwa makini sana eh?
Wao hawana nguvu za kuniona. Nina Mungu mzima, kwa maana sidanganyi, siibi na atetee udongo wa mababu zangu. Hawataniona. Nimesikia kama leo siku ya pili mmero wa mji wa Bukavu atakuwa mkomine ya Bagira. Hatujua analenga nini kwenda ikalisa ba chef d'avenue wote, ba chef de quartier wote na watu fulani fulani, sijui anaenda fanya nini mkomine ya Bagira siku ya leo.
Na utafika pale pia usikie nini kenye kinazungumzika.
Ni kama vile deni, mimi nitafika nasikiliza, na kama ni mwanzo ukamata picha, kama itawezekana nitachukua.
Na haya bwana, tuwasiliane masaa ingine tujue watu watahitaji kupata vya mupya kutoka Bukavu kuanzia leo gisi hii communique tukaa iliweza imerudisha watu moyo nyuma, lakini tutaendelea kuwahimiza juu M23 inasemaga kitu na hawatakirealize, so habana nguvu, wanaishiwa nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kusema sema tu.
Kinacho kuelewa vita yenye tunapigana, tupigane vita ya masasi, mbali tunagombana vita ya media. Na ndio nguvu za huko, wana maneno mengi ya kuvunja mioyo, na sisi tunavinjika, mimi tunawapatia njia.
Yeah. Haya bwana, saa ingine, saa ingine.
Vangi na vandu vekalile vangi. Wanababoneraho.
Nababona. So ubone koli bagera.
Nabona baba bali bagera aha. Kalonzo kubona bwinjana jirande rubeni. Rubeni uyu wachomoka.
Yesu.
Kalobona.
Telefoni baba buhanya wula. Kumiyana bone biri hali aloko yo baruri oyo.
Alo baruri oyo sirenka muntu.
Olwanda kamire ko yabaruzo yanlagire. Ndishi mucha baruri.
Baramanyire injira. Iyo noko nakire yo mbwine nkona hono.
Mungu we.
Mwana we bali banji gwe mulubi.
Banji.
Barahwa ala ala ala.
Aliko yo baruri oyo. Muchiko ya baruri.
Ta umanyire.
Boke bamotana bo ba eba mimnani wa.
Baraka bana bamotari baleke bwe. Badwire ba civil kwa bana baleka.
Baba bwine?
Abo badwire ba Yesu mwana we.
Olole.